Mwishi kwa upendo. Kama msipopeana faraja kwenye ofisi, hamtapata faraja sehemu nyingine. Wewe unaishi nao ndugu zako. Sisi hapa wilayani tunaishi kwa upendo sana sana, na mimi nataka hivyo hivyo msaidiane jambo lolote, yani haipendezi. Mimi DC naenda kutatua shida ya mwananchi mtaani, ofisini kwangu hapa DC DAS, mambo yake hayako vizuri. Sio wote wanaweza kaeleza, lakini jaribu kukaa na walimu wako kila wakati. Hajaja muulize umekuwaje, kuna shida gani? Muwe na urafiki ule. Hata nyumbani wakati mwingine sio zote zina nani, zina siku zimelingana. Siku moja chukua laki mchape mtoto wako. Nawaambia hasa wenye watoto wa kike. Usipompa mwanao hela, siku mtu wa kwanza akampa laki moja, laki moja atamwandika kwenye notebook yake, kwenye maisha yake. Atakwambia mimi mtu wa kwanza kunipatia pesa 100,000 alikuwa ni Dionisi. Na atamuheshimu hata kuheshimu wewe. Hiyo ni mimi nimeiona, nina proof. Wewe hata wale ambao kwa wanaume sasa tuongee. Kwa wale wasichana sisi tulikuwa tuna issue, si mnajua wanaume. Msichana wako ukawa umempiga hela nyingi, hasimulii mpaka leo. Anasimulia. Kwa hiyo na hata siku moja una hela tu mtoto wako wa kike mkubwa mkubwa, mpe laki. Kwa hiyo aone vitu vya kawaida. Mshenzi mmoja mmoja hapa anampiga 50,000 pap na chips kuku nusu. Hey. Yaani unaweza kuwa unaongea wewe, unapiga simu anakukatia aendelee kuongea na yule mshenzi. Anasema baba nitakupigia, kata kwanza, anaendelea. Baba anakuambia baba, wakati unanipigia simu nyingine iliingia, kumbe alikuwa anaongea na mshenzi mmoja hapa ambaye alipe kodi. Kwa hiyo wakati mwingine kaeni na watoto wenu. Unakuta mtoto wako wa kike pale nyumbani mpaka anaenda kuomba pedi. Sio lazima mama yako, mama hao wana matumizi. Muite mtoto wako, hela yako hapa 50,000 itakusaidia kwa madogo madogo. Unamlinda mtoto wa kike. Hilo nimeliona sana sana sana. Mtu anapokuwa na kipaji chake tukiendeleze. Wale watoto fanyeni mashindano, have fun. Huwa naenda leo pale Minaki, nimeenda Joketi, nimeenda Sister of Mary's. Unaona watoto wanafanya vitu vizuri, wananchi waendeleze. Hata hizi ngoma mnaweza mkaa na kipindi maalum wilaya nzima, shule za sekondari, mnatenga tu kwa mihula miwili mnaweka, mkaja mkakaa hapa na mkurugenzi, afisa elimu, mheshimiwa mbunge wetu Jafo, unasema ka bajeti ketu milioni 10 kwa ajili ya mashindano ya watoto. Tukiwakutanisha hapa ni zaidi ya UMITASHUMTA.